Mtazamaji, taarifa ambazo nimezipokea hivi punde hapa studioni ni kwamba watu sita wameripotiwa kufariki katika eneo la Kayole baada ya kunywa pombe haramu. Kinaya kikubwa ni kwamba Wakenya hao hawajajifunza kutokana na visa vya hivi majuzi ambapo Wakenya kadhaa walipoteza maisha yao baada ya kuhusika katika unywaji wa pombe hiyo haramu. Taarifa hiyo basi nitakuletea pindi itakapokuwa tayari hapa studioni. Kando na hayo, Mahakama Kuu ya Nairobi imetoa ilani ya kutiwa nguvuni kwa katibu katika wizara ya usalama wa ndani Mutea Iringo. Jaji George Odunga ametoa ilani kwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kumtia nguvuni Mutea Iringo kwa kukosa kufika mahakamani. Iringo alitakiwa kufika mahakamani kueleza ni kwa sababu gani wizara hiyo haijamlipa mfanyabiashara mmoja kutoka taifa la Tanzania ambaye alizawadiwa shilingi milioni 31.5 na mahakama. James Koroso alishinda kesi dhidi ya wizara hiyo mnamo mwaka 2008 baada ya kutiwa nguvuni kimakosa na kushtakiwa kwa wizi wa mabavu.